Hello, karibu J Project Platform, Hands with Universal Technology. I say, leo ninataka tu share jambo moja. Ninaanza series maalum inaitwa Coding Series kwa developers na hackers. So leo nataka tukaangalie jambo moja ambalo tutaenda kulifumbua kama ku develop. Actually nina project ya tutatengeneza chatbots mbalimbali. Sasa basi, leo nilikuwa nina hack, nataka ku import API kwenye chatbot ambayo nimeitengeneza ya JAI chatbot. Sasa kukawa na shida ya API, wanataka nilipie ili kuweza kufanya kazi. So nikatumia muda mwingi kidogo kuweza ku unlock na mambo kama hayo, lakini uzuri ni kwamba nikafanikiwa. So baada ya kufanikiwa, I have to talk with my chatbot. Unaweza ukaiona hapa, still bado ipo local host, sijai host. So baada ya kufanikiwa kuintegrate na hii API ambayo ilibidi ni crack some stuffs. Tutaangalia vitu vyote hivi, namna gani mtu unaweza kuweka hizi API, utapataje cracked API kwa hizi AI chatbot and everything. Tutaangalia. Just hakikisha tu umesubscribe hii YouTube channel, umenifollow kwenye Instagram na Facebook page, Telegram, umejoin Telegram channel na mambo yatakuwa safi. So tuje tukaangalie baada ya kufanikiwa, ninazungumza na chatbot wangu bwana. Okay, hii ni message tu ya welcoming, sawa. So nikamwambia bana, I did it, I'm very happy. Akanijibu it sounded like you accomplished something very rap. Nikamuuliza, yeah, hivi unaelewa Kiswahili kweli? Unaelewa Kiswahili eh? In very happy mood because yeah, ni kweli nilikuwa na furaha sana baada ya kuweza kupata hii API for free. Ilinisumbua sana. So akaniambia hapa, yapa naelewa Kiswahili. Nikaanza sasa kumuelezea kwamba nilikuwa ninashindwa kuunganisha API yako kwa bure, ilikuwa inahitaji nilipie, but now nimeweza kukuhack na nitakuwa nakutumia kwa bure kabisa. Nimefurahi sana. What I impressed hapa hicho jibu, samahani lakini sinaweza hapa. I think ni takiwa sema sitaweza. Anyway, sawa. Kukubali au kukusaidia kwa mambo yanayohusiana na uhalifu wa mfumo wangu. I like it. Yani, anajitambua sana. Au kufanya sheria, nitatumika kwa njia halali salama kwa wateja wangu na mambo kama hayo. Nitapenda kutumia API yangu kwa njia rasmi. So nikamjibu hapa, kweli upendi uhalifu, maana umenisumbua sana, nimetumia masaa 3 ya usiku. Da, hongera sana kwa ulinzi imara. Akafurahi kwa maoni yangu, akasema kabisa nimefurahi kusikia kwamba mfumo wangu una ulinzi imara. Okay, hilo jambo ni zuri kwa wateja wote kwa sababu linawakilisha usalama na uaminifu wa huduma and so on and so on. So nakubali umeweza kuwa umekutana na mimi changamoto ya kujaribu kuunganisha API na napenda kukusaidia kwa njia halali na rahisi. Ubaya zaidi ni kwamba hiyo njia halali na rahisi inahitaji tulipie, ambapo it's not good for now kwa sababu still nilikuwa nataka tu kuangalia namna gani nitafanya kazi. So yep, stay tuned, stay ready, subscribe hii channel. Agasti rasmi tunaanza coding series. Utaweza kutengeneza kitu kama hiki cha kwako kabisa. Nitaweza kufundisha vitu mbalimbali, namna ya kuihost, utaweza kujifunza namna ya kucrack, nitafundisha pia na kuhack WordPress website, yani vitu vingi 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 about coding na kwa developers, kwa hackers na hata watu wa kawaida kuweza kupata elimu. Karibu sana, karibu mno J Project Platform hands with universal technology. Enjoy it. Thank you.